Oh, Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu na mpenzi wangu mtazamaji wa TV yetu pendwa kabisa HM. Aliye mbele yako kwenye kipindi cha Prayer Zone ni mtumishi wako Pastor Songwa Kazi wa madhabahu ya TAG Shiloh Mission Center iliyoko pale Chalambe, mtaa wa Kariakoo, barabara ya Chaboko, mahali ambapo ni pa ushindi wako. Fika mahali pale ukiwa kwa mbiku, ingia tu, utafika kuulizia tu kanisa la TAG Shiloh, mahali ambapo Mungu anafungua watu, anaponya watu, nitakuhudumia. Tumekuwepo katika vipindi vyetu vizuri vya Prayer Zone. Nimesema naye mambo mazuri ya baraka juu ya imani na kazi yake, tukaangalia nguvu ya ufahamu. Leo nataka tuangalie jambo ambalo nina hakika litakwenda kubadilisha mfumo wako wa kuongea na hata namna ya kuyatazama mambo. Wengi wanauliza utanipata wapi? Namba yangu ni ile ile Voda ya 57 0757 5678 99. Utanipigia nami nitakupokea na nitakuhudumia vizuri kabisa. Basi naomba unisikilize kwa makini kitabu cha Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 20 mpaka wa 22 ndipo ujumbe wetu unapotokea. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na ule wa 22. Nitasoma. Mithali 18:20 anasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. 22, anaendelea 21, na wao waupendao watakula matunda yake. 22. 22, asante, tuishie 21, imekaa vizuri. Mithali 18 20 mpaka 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Yes. Nataka kusema nini leo? Nataka unisikilize kwa makini. Nazungumzia kwa habari ya kitu kinaitwa nguvu ya ukiri, the power of confession. Nguvu ya ukiri ndio ujumbe ambao nakuletea leo unayenitazama. Kwa nini ninazungumzia nguvu ya ukiri? Kitabu cha Mithali kinatupa ufunguo. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa. Aha, kumbe kila maneno unayotamka ni nini? Ni matunda. Bwana Yesu nakubariki kwa ajili ya neno hili. Litie nguvu, libadilishe maisha ya mtazamaji wangu kwa jina la Yesu, amen. Maneno unayoyataja, unayoyasema, unayoyatamka ni roho, usisahau. Maneno ni roho, lakini sio tu roho, maneno ni mbegu. Mbegu hii inazaa matunda, yanaweza kuwa mazuri au mabaya. Kwa hiyo tunda litakalozaliwa na maneno yako inategemea umetamka nini, umesema nini. Usije ukategemea kwenda kuvuna mahindi wakati ulipanda ndimu. Maneno ni roho, maneno ni mbegu, maneno ni matunda. Kwa uwe makini sana nini unaruhusu kinywa chako kutamka. Anasema mstari wa 21, kwenye kinywa chako, kwenye ulimi wako, kwenye matamko yako kuna uzima Kuna mauti. Kwa una maamuzi ya kujenga au kubomoa kwa kinywa chako. Nazungumzia nguvu ya ukiri. Uwe makini sana nini unaruhusu kinywa chako kutamka. Iko hivi, kila neno baya unalojitamkia au unalotamkiwa na ukanyamaza bila kulifuta, huwa linageuka na kuwa mtego, inakuwa tanzi, huwa linageuka na kuwa pepo mchafu. Nikwambie, pepo mchafu hawezi akatumia maneno matakatifu kukufunga. Anatumia maneno yako mabaya unaojinenea. Oh, mimi ni wa hivi hivi, sina nyuma wala mbele, mimi ni wakufa tu, mimi ni panzi tu, mimi ni mdudu tu, mimi si lolote, si chochote. Unaona raha kukiri kushindwa, na bila kujua Bible inataja maneno ya kukiri hovyo ni maneno ya ujinga. Maneno yote ya ujinga adui anayatumia kama mtego. Anaeleza wazi kwenye Mithali. Angalia Mithali, Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Proverbs chapter 6 verse 2. Mithali 6:2 anasema maneno haya: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Unaona sasa, kumbe maneno ninayotaja, ninayoyatamka yanaweza kuwa mtego. Adui atakuletea mazingira ili lugha yako uongee kushindwa. Kuna watu fulani kwenye Biblia waliongea mambo ya ajabu sana. Hawa walikuwa wameokoka, tena viongozi wale wapelelezi 12 wanasemaje? Sisi ni nini? Ni mapanzi. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kwenye nchi ya ahadi. Yaani Mungu amewatendea mambo makubwa wakiwa jangwani, ameshusha kwale wakala nyama, ameshusha mikate kutoka mbinguni wakala. Sasa wapelelezi wanakuja wanasema, tumewakuta kule Kanaani, jamaa ni majitu ni marefu hivi. Kuna mtu mrefu kumshinda Mungu? Mungu mwenyewe anasema mbinguni ndio kiti chake, alafu miguu yake iko duniani. Hivi unasema eti ni marefu. Yaani unaongeaje mbele ya watu vitu vya kushindwa mbele za Mungu? Ndio maana Mungu anasema kwenye ile Mhubiri 14:11 anasema, anamwambia Musa, watu hawa watanidharau mpaka lini? Maneno wanaongea ni mapanzi. Na Mithali inasemaje? Mithali 23:17 anasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikitaka kukujua nafsi yako imejaa nini, ninakupa nafasi ya kuongea. Anasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kinachotoka. Manake hautatoa kitu ambacho hakiko ndani. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi 119 mstari wa 11 na wa 12 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Jaza neno la Mungu moyoni mwako, utaongea neno la Mungu, utaota neno la Mungu, utaimba neno la Mungu, utaomba neno la Mungu. Umejaza nini? Maana kinachojaa ndani ya moyo wako ndicho kinachotoka. Ulichojaza ndani ya moyo wako ndicho kitaamua lugha yako iweje. Unakiri kushindwa, umeambiwa na daktari figo zimefeli, unazimia. Mwambie dokta, figo zako ndio zimefeli, mimi nina ahadi, Mungu amesema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Na vile alivyo Mungu mbinguni ndivyo nilivyo mimi. Kwa nini? Nimeumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Majibu kama hayo yanaumba uhai mpya ndani yako. Vile aonavyo mtu nafsini mwake. Nikwambie, wewe si yule watu wanasema, wewe ni yule ambao unajisikia je ndani. Je, unaona kufa? Unasikia kufa?
Naongea na mpenzi wangu unanitazama, baadaye nitafanya maombi kwa ajili yako. Kiri ushindi, kiri uponyaji, kiri afya, kiri baraka, kiri mafanikio. Wewe ni kichwa, wewe ni wa juu, wewe umebarikiwa. Na Biblia inasema atakaye kubariki umefanyaje? Naye anabarikiwa, na atakaye kulaani anafanyaje? Analaaniwa, kwa sababu you are blessed, wewe ni mbarikiwa. Ongea hivyo. Anasema umetegwa na umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Kinywa hiki usiruhusu kiongee kushindwa. Msikilize mhubiri. Mhubiri anaongea vitu fulani hapa. Msikilize mhubiri anajaribu kutuonya. Moja ya mtego, anasema Mhubiri sura ile ya 5 na mstari wa 2. Mhubiri sura ya 5:2 anasema hivi, 5:2 Mhubiri. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache, kwa maana yes, maneno yako yawe machache. Usiseme maneno ya ujinga. Kuna wakati tunanena mambo ya kijinga na tunafikiri ni ujanja. Kukiri kushindwa ni ujinga. Sio na kutukana. Ujinga sio tusi. Ujinga ni sifa ya kutokujua. Ujinga ni giza. Maarifa ni nuru. Na ndio maana niko mahali hapa kuondoa ujinga. Biblia inasema Mhubiri 5:2, usiseme maneno ya ujinga. Mithali 2:6-6-2 anasema umetegwa na umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno ya ujinga ni mtego, na huu mtego wa maneno ya ujinga yanaenda kufunga, kukamata kitu kinaitwa nafsi ya mtu. Nataka kusema nini hapa? Maneno yote ya ujinga uliojinenea au ulionenewa, uliotamkiwa na ukanyamaza bila kuyafuta kwa damu ya Yesu au kumrudishia aliyekutamkia, na kuhakikishia yatatimia kwako. Kwa sababu maneno ni roho. Words are spirit. Hayafi mpaka umeyatangua. Oh, mimi sitaoa, mimi sitaolewa, mimi ni wa hivi hivi, ndio ukoo wetu. Hautaolewa hata kama nitatamka maneno kwako, haitakuwa. Nakupa changamoto, futa. Nitakuongoza maombi maalum baadaye ya kukiri, kufuta maneno hayo. Futa maneno na utaona muujiza wako unaumbika ndani yako. Anasema kwenye ulimi wako kuna mauti, kuna uzima. Kwa unaweza ukaahirisha kufa leo. Nasema hivi, unaweza ukaahirisha kufa, unaweza ukaahirisha kuumwa, yani unaahirisha kabisa kuumwa, kwamba mimi leo sitaki kuumwa, ninakiri. Kwa sababu maneno ya ujinga ni mtego, na mtego huu yananasa nafsi ya mtu, na nafsi ya mtu ikikamatwa, yamekamatwa maisha yako. Na ndio maana Mithali 23:7 anasema vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa nafsi kitegwe ikanaswa kwa maneno ya ujinga, itaanza kuongea ujinga, itaongea upuuzi, kulaumu serikali. Yaani serikali kupatia ajira wewe, lakini hujui wewe ndio serikali. Unamlaumu Mama Samia, mama amefanya kosa gani? Unalaumu wanasiasa wamefanya kosa gani? Alafu na Mungu ndani yako, toa majibu wewe.
Unalaumu wazazi, unalaumu marafiki, hao ndio wamekuweka duniani hapa. Nikwambia hata baba yako na mama yako hawakuwa na mpango na wewe kuja hapa duniani. Narudia tena, baba na mama yako hawakuwa na mpango na wewe, ila wewe kuwepo duniani ni mpango wa Mungu mzima, ni wazo la Mungu uje. Ujeje? Kupitia wapi? Hiyo haikuhusu wewe wala wazazi wako. Akaona atumia wazazi hao ambao kawaulize leo hawakuwa na mpango na wewe. Kwa jifunze kujitabiria mema. Mungu amekuumba kwa ajabu, amekuleta kwa kusudi, na wewe umebeba majibu ya watu. Amini pamoja na mimi, haijalishi ni mrefu, ni mfupi, ni mnene, ni mwembamba, upo kwa kusudi. Usiruhusu kinywa chako kukiri kushindwa. Zungumza imani kwenye changamoto, jitabirie. Huwa anasema nabii bora wa maisha ya mtu ni mtu mwenyewe. The best prophet of your life is yourself. Nabii bora wa maisha yangu ni mimi. Mungu anasema katika Ayubu ananiambia, anasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Mungu anaheshimu matamko yangu. Anasema ombeni, sio ombe. Yaani unachosema ndicho Mungu anafanya. Wewe ndio nabii wa maisha yako. Amka asubuhi, jitabirie mema. Jiambie mimi nimeumbwa kwa ajabu. Kama ni binti, ni mama, kaa kwenye kioo jiangalie. Kama ni baba, tembea kifua mbele. Bwana umeniumba kwa ajabu. Mimi ni mzuri, mimi nimebarikiwa. Ongea hivyo, unapata hasara gani kuongea hivyo? Umepewa taarifa mbaya ya afya yako, mwambie mimi ni mzima, maana imeandikwa, kwa alilipa deni yangu, amenisamehe maovu yangu na ameponya magonjwa yangu yote. Mimi sina kisukari, mimi sina korona, mimi sina presha wala vidonda vya tumbo. Hiyo ni taarifa yao. Nachojua ni moja, amefuta hati ya mashtaka. Mashtaka ya magonjwa hayako juu. Maneno kama hayo yanazileta mbingu kwenye maisha yako. Thank you Jesus. Hora moshakanama. Nasema maneno hayo yanazileta mbingu ulipo. Mungu anakamatwa na ukiri wenye afya. Mungu atembei na mtu anayekiri kushindwa. Wakasema ni mapanzi, wanajiona mapanzi, waliliwa wote. Mungu akasema watu watanidharau mpaka lini? Kukiri kushindwa ni dharau mbele za Mungu, ni utovu wa nidhamu. Na kuna watu wanasikia raha kutangaza shida kwa watu. Unajua mimi mwaka huu nimetangaza habari njema. Wewe kiri afya, kiri ushindi, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mzima. Mungu hajaumba magonjwa, wamesema wao, wewe ni mzima. Haleluya, haleluya. Yoshua na Caleb wakasema no, tunaingia Kanani. Kwa nini? Mungu aliye upande wetu ni mkuu kuliko wenyeji wa Kanani. Kweli ni warefu, wana mili mikubwa, na sisi maumbo yetu ni simple, madogo, lakini tuliyembeba ni mkubwa kuliko wao. Wana mili mikubwa, lakini hawana Mungu. Mwenye Mungu hajalishi ni mdogo namna gani, popote anapenya, popote anatawala. Kwa ukiri wa Yoshua na Caleb ukawaingiza Kanani. Na Mungu anasema ninaapa, ni hakika yangu ya kwamba hawataingia Kanani isipokuwa watumishi wangu Yoshua na Caleb wataingia. Kwa nini? Walikiri, walizungumza imani mbele ya changamoto. Jifunze kukiri, uwe na ukiri mkuu juu ya ushindi wako. Amka asubuhi, jitabirie mema. Biashara yako iambie, kwa sababu naelewa kila kitu kina utambuzi. Everything has got intelligence. Kila kitu kina utambuzi. Magonjwa yana utambuzi, biashara ina utambuzi, hali ya hewa ina utambuzi, kila kitu kina utambuzi. Kwa when you speak, wanasikia, Wanafanya. Yesu anaongea na mtini hauna matunda, akamwambia kuanzia leo mtu aseme matunda kwako. Ule mti ulifanyaje? Ulinyauka. Maana yake hata mti unasikia. Siku moja Yesu akawashangaza wanafunzi wake, wako ndani ya boti, boti inapigwa na mawimbi, maji yanaingia, wamevurugwa, kina Petro wanalalamika. Yesu akasimama akaunyamazisha upepo. Wakasema huyu ni nani? Maana yake kumbe kila kitu kina utambuzi. Wanasema huyu ni nani? Hata bahari ina mti, hata upepo una mti, kila kitu kinasikia. Kujifunze kuzungumza, kujitabiria mambo mazima, mambo mazuri, mambo ya uzima, mambo ya afya, mambo ya baraka. Jinenee mema, watabiria watoto wako mema. Ametoka shule amevunjwa moyo, ameambiwa ni kilaza, wewe ni wakufeli tu. Mwambie hapana, wewe ni kichwa, wewe ni kichwa, wewe ni mtawala, wewe ni mkuu. Mwanangu unaweza, hakuna kama wewe. You are blessed my son. Oh, mtoto anainuka tena upya, anasonga mbele. Matamko kama hayo yanaumba mbingu kwenye maisha ya mtoto. Sio kapiga kule nje kaumizwa na walimu na wanafunzi wenzake, na wanasema napoteza pesa zangu. Kichwa kama boga, kichwa kama dagaa, kichwa kama kuku. Zile tabia za kuku zinamwingia. Kichwa si kama boga, anakuwa kweli boga. Maneno leo yanauma, na shetani anatembea anavizia, unaenda kuongea nini? Unaenda kusema nini? Kwa yeye anawinda maneno yako ya kushindwa. Alafu pepo wachafu kazi yake ni kudaka yale maneno ya hovyo na kuhakikisha yanatimia kwenye maisha yako. Narudia tena, shetani huwa anawinda kutumia mapepo yake machafu kuwinda maneno yako ya ujinga, na wanayatumia kama fimbo ya kukuadhibu. Kwa leo naongea na watu wengi leo wameadhibiwa na matamko yao na ukiri wao, alafu anasema mchungaji niombee nivunje. Futa maneno hayo uliyojitamkia, futa ukiri. Binti, nataka kuolewa, wakati uliwahi kuumizwa, alafu ukakiri kwamba mimi mambo ya kuoa kuolewa mimi tena basi, naona vijana wote baba yao ni moja, yani hao sio waaminifu. Sikiliza, kama uliumizwa na kijana ni yeye tu, bado Mungu amejisazia vijana na mabinti wazuri ambao bado hawajapiga goti kwa sanamu, wanamwamini Mungu. Tulia, badilisha ukiri wako. Huwa anasema unapoachwa kwenye mahusiano au ukaumizwa, nenda kaongeze thamani yako, ongeza ubora wako, endelea kuwa bora zaidi. Alafu kitu kilicho bora zaidi huwa kinatafutwa, sio kujinyung'unikia mimi ndio hivi hivi, yoyote akija, wewe sio yoyote, na akija yoyote ndio anaanza kulia tena, mchungaji ndo wangu sielewi, uliomba nini? Si yoyote. Eti yoyote akija watakuja. Wewe sio yoyote uliamini. Bwana ana mpango mwema na wewe. Badilisha ukiri wako. Anasemaje Mathayo? Msikize Mathayo, anatupa kitu cha ajabu hapa. Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 37. Mathayo 12:37 anaongea maneno haya. Mathayo anasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki. Wow. Na kwa maneno yako utahukumiwa. Si kama unanielewa vizuri. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa unatembea na haki yako, unatembea na hukumu yako. Ndio ile Mithali 2:6, umetekwa na umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Mithali 8:18 20 anasema, 21 anasema kwenye ulimi wako kuna mauti, kuna uzima. Mambo mangapi umeyaua kwa matamko yako? Mwanamke mmoja wa Sarepta alikuwa na changamoto ya kufa kwa njaa. Mungu akataka kumnusuru yule mama asife kwa njaa. Anasema Neno la Bwana likamwijia Eliya, nenda mpaka ile nchi, utamkuta mwanamke wa Sarepta, atafanyaje? Atakuhudumia, atakulisha. Eliya anaondoka kwa neno la Bwana, anamkuta mama moja anaokota kuni porini na watoto wake. Eliya anamwambia, mama, naomba uniletee maji ya kunywa. Wakati mama anaenda kuchota yale maji amletee, Eliya akamwambia, mama, hebu weka pause kidogo, naomba sio tu maji, niletee na mkate kidogo. Mama akamwambia, mtumishi wa Bwana, maji hapo, lakini swala la mkate naomba unisamehe, sio jambo rahisi, kwa sababu hapa nilipo umenikuta naokota kuni mbili ili nitengeneze chakula kidogo, kwa sababu ninaunga kidogo kama konzi hivi, nile nife. Yaani huyu mama anaenda kutengeneza chakula, sio aishi, yani anaona kifo. Mimi sijui unaona nini mbele yako. Hii ilikuwa ni tishio la njaa. Kwa mama amebakisha ndio chakula chake, ndio unga wa mwisho. Yawezekana unaongea na mfanyakazi ambaye umeshapewa notice ya kwamba wiki hii ndo unatoka ofisini na huoni kushoto wala kulia, nyuma wala mbele, giza limetanda. Huu ni ujumbe wa majira kwako. Una tishio la kufukuzwa ajira. Nataka nikwambie kuna maisha mengine nje ya hiyo ajira. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anasema naye roho yake kisitasita, sina fulana yeye. Mwenye haki aishi kwa ajira, anaishi kwa kumtegemea Mungu. Emsema pamoja mimi kwamba kuna maisha mengine nje ya haya. Kini pamoja mimi umetishiwa ya kwamba unaondolewa, waambie imechelewa. Namtegemea Mungu. Nampenda Shadraka, Meshaki na Abednego. Wameandaliwa tanuru la moto, anasema tupeni tu, maana Mungu tunayemtumikia anao uwezo wa kutuokoa. Yaani zungumza imani kwenye changamoto, speak faith over your challenges. Si kama mnanielewa ninachokizungumza. Mungu anajisikia raha mno anapoona mtoto wake anapitia changamoto, lakini bado anakiri ya kwamba pamoja na haya bado nitakutegemea tu. Hiyo kwa Mungu ni changamoto. Wanamwambia mfalme, hatuna haja ya kujibu juu ya tanuru yako ya moto. Sisi Mungu tunayemtumikia anao uwezo wa kutuokoa. Mungu aliposikia akasema hawa jamaa wanancho, alafu wakamchallenge na Mungu, wakamwambia na Mungu popote uliposikia, hata usipotuokoa hatuabudu sanamu, acha tufe ili dunia nzima ijue. Hiyo ndio tafasiri yake sasa, ili dunia nzima ijue ya kwamba tulikuwa tunamtumikia Mungu mchovu asiyeweza kuokoa. Mungu akasema hili kwangu ni tusi, ninatangulia kwenye tanuru la moto, mtanikuta huko, sitaki kuona aibu hii. Namna hii mlivyonitangaza mbele ya watu eti mfe kwa moto, nitaonekana ni Mungu kimeo. Wakamkuta Mungu kwenye tanuru la moto. Mfalme anasema hivi, tuliwatupa watu wangapi? Baada ya kuwatupa mle ndani hawateketei, ila waliowakamata wakawatupa wakateketea pale. Ninatamka watesi wako wanaopambana wewe wateketee mbele ya macho yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfalme anashangaa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenda tu, wanatembea tu mle ndani, wanapiga pambio, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wanapiga pambio ndani ya tanuru la moto. Sio jambo rahisi. Mtafute Paulo akiwa kwenye gereza amepigwa na rafiki yake Sila, wana vidonda vya kutosha. Biblia inasema katikati ya usiku wa manane, Biblia inasema panapo usiku wa manane wakaanza kuomba na kuimba, wanakumbushana pambio walizokuwa wanakiimba wakati wanaenda kushuhudia, hakuna kama wewe. Wafungwa wakiwasikiliza, wakiwatazama, katikati ya miungu hakuna Mungu wanaimba, wanaleta pambio nyingine. Sio jambo rahisi kuomba au kuimba katikati ya changamoto, ni mpaka kichwa chako kimjue Mungu. Usiruhusu kuongea kushindwa, kunung'unika, kulalamika, utafia jangwani. Pamoja na changamoto hiyo, bado Mungu ni Mungu. Zungumza imani, ukiri wako usibadilike, ukiri wako usibadilike. Imba tenzi, Shangilia, piga pambio, mwambie Baba, wewe ni Baba. Hata kama hujajibu, you are still my father, you are the dad. Wewe ni Mungu wangu. Come on. Wanapiga pambio. Mfalme anasema hivi, tumewatupa watu wangapi wa tanuru? Anasema si watatu. Mbona naona mtu wa nne? Ukiri wako wa imani katikati ya changamoto humleta Mungu kwenye changamoto yako. Anasema Zaburi 23, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana uko pamoja na mimi. Manake nikipita kwenye bonde la mauti, Mungu akiruhusu, manake napita naye. Manake nini? Sitaangamia kwa sababu ni naye. Kwa hautakaa, ila unapita kwa sababu naye. Kwa ukifa unakufa naye, ukifufuka unafufuka naye. Anasema maana gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Alafu Mungu ukishapita anaandaa meza machoni pa watesi wako. Hakuna meza ya mema yako kama hujapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sio unakaa, tunapita. Na unapitaje? Kwa sababu unaye. Kwa Mungu akiruhusu upite kwenye bonde la uvuli wa mauti, maana yake unapita pamoja naye. Akiruhusu magonjwa, maana yake na Mungu naye anaumwa, hayo magonjwa naye anayo. Na ndio nimetangaza hakuna fursa nzuri kwangu kama changamoto, najisikia raha. Na ndio maana tumefananishwa na ndege moja anaitwa tai. Tai ukisoma sifa kuna principle kama saba. Mtumishi mmoja alidadavua pale principle kama saba za ambapo tunajifunza kanuni saba za maisha ya tai. Tai anasema, yule mwandishi anasema tai huwa anafurahia. Moja ya kanuni ambayo nilipenda ama anatufia tai. Tai huwa anapenda maisha ya dhoruba. Yaani kama kuna dhoruba, kuna upepo, kuna upepo mbisho, yani tai, ndege tai ndiye anafurahia. Wakati vindege vingine vikunguru vinini vimejificha, vimbaliwali vimejificha, lakini tai ndio huwa anachomoza, anatokea. Maana yale mawimbi yanamfanya ule upepo mbisho, kwa tai ndio anaenjoy. Yani vita, changamoto, tai ndio anaenjoy. Huwa anatandaza tu mbawa zake namna hii, alafu apambane kuzipiga, ila ule upepo yeye anauongoza. Aende wapi? Unampeleka. Wakati ndege wengine wamejificha kwenye mapori make, ule upepo unaweza ukawatupa, lakini tai, na ndio maana tunafananishwa na tai. Aliyeokoka wewe ni tai. Na tai huwa haruki pamoja na ndege wengine wa hovyo. Tai hali mizoga. So you are an eagle. Wewe ni eagle, wewe ni tai. Huwa anaruka masafa ya mbali. Kwa mawimbi kwa tai ndio chakula yake. Haleluya. Anasema tutapaa kwa mbawa kama tai. Haleluya. Tutapaa kwa mbawa kama tai. Bwana apewe sifa. Badilisha ukiri wako kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahesabiwa hukumu. Nazungumza nini sasa? Nataka nikupe nafasi. Baadaye hapo tutatoa nafasi, tutakupa namba za simu hapo. Zitakuwa zinapita kwenye skrini baadaye, alafu utapiga simu yako. Nami nitaomba kwa ajili yako. Nitaachilia matamko ya baraka ya kukubariki, hata kama ulinenewa maneno ya laana. Matamko haya yanakwenda kufuta. Bwana apewe sifa. Maneno ya hovyo, maneno ya ujinga ni mtego. Nisikilize. Kitabu cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 7 anasema vile mtu aonavyo nafsini mwake, nataka nikurudisha hapo, ndivyo alivyo. Unaona nini? Baada ya fundisho hili unasikia nini ndani? Je, wewe ni yule ambao daktari amesema, au wewe ni yule neno la Mungu linasema juu yako? What do you see? Unaona nini? Baada ya kupokea taarifa huo ugonjwa, nini unaona mbele yako? Au ndio umeshaanza kuandaa jeneza na mahali pa kuzikiwa?
Mtanizikia pale. Vile vitu mtampatia fulani, ushaanza kuandika na usia mapema. Unaona nini? Unasikia nini? Baada ya ujumbe huu, bado na mpango wa kufa, bado na mpango wa kuumwa. Mungu anasemaje? Zaburi anasemaje? Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Kufa kupo, lakini ndani ya wakati wa Mungu, baada ya kumaliza utumishi. Sio kwa sababu ya magonjwa, no. Sio kwa sababu ya ukiri wako, no. Usiapatie mapepo sifa. Usiapatie mapepo kiki. Usiapatie wachawi na waganga kiki, wapate cha kukupigia. Maneno yako ni fimbo, maneno mabaya ni mtego. Wanyime mapepo maneno ya kukamata kwako. Ukisema wewe ni kichwa, unafikiri pepo mchafu atasogea? Ni fimbo kwake. Lakini ukisema mimi si lolote, si chochote, tayari wana wewe. Maana mitaa yao ni hiyo. Nafsi ya mtu. Niongea kidogo hapo. Maneno mabaya yanafunga nafsi. Nisikilize. Nafsi ya mtu inafungwaje? Unajua by nature mtu ni roho. Mtu ni roho. Mtu huyu roho ana kitu kinaitwa nafsi. Na nafsi hii inaishi kwenye jengo linaitwa mwili. Na kiuhalisia nafsi ndio mtu mwenyewe. Adui akifanikiwa na mafanikio ya mtu, nisikize, mafanikio ya mtu yamefungamanishwa na nafsi yake. Kwa hiyo adui akifanikiwa kuikamata nafsi, amemaliza. Anayeamua ongee nini ni yule anayekamata nafsi yako. Na mwili huu kazi yake ni kutekeleza kile ambacho nafsi imesema. Narudia tena, kazi ya mwili huu wenyewe ni kama ni lenyewe kazi yake ni kutekeleza kisha nafsi imeeleza, imesema. Nafsi ikisema wewe ni mgonjwa, mwili unakubali. Vipi? Wamesema mimi na malaria 6. Yaani mwili wenyewe unanyong'onyea. Wamesemaje? Wamesema na dalili za kansa. Kwa mwili unakubali. Yaani kazi ya mwili ni kufanyia kazi, ni kutendea kazi ambacho nafsi imesema. Na ndio maana nasema vile mtu anavyoona nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa matokeo yako ya nje yanatuonyesha vile nafsi yako ilivyo. Ukisema siwezi, mwili huu hautafanya chochote. Nakuhakikishia. Mwili unafanya kile ambacho nafsi imesema. Sasa inategemea nafsi yako, nani ameikamata? Nani amekaa huko? Nani amekamata nafsi hiyo? Huyo ndiye atakayeamua mwili ufanye nini. Likikaa pepo la jini mahaba ndani yako, automatically lazima uwe mzinzi, uwe mwasherati. Hata kama tutaweka mkono juu yako, lazima hilo jini mahaba lichomolewe ndani yako.